Mbele, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameonya dhidi ya hatua yoyote ya kuongeza bei ya mafuta nchini na kuitaka mamlaka ya udhibiti wa nishati na petroli nchini EPRA kutekeleza wajibu wake kwa weledi ili kuwalinda Wakenya dhidi ya mzigo zaidi wa kiuchumi. Akizungumza katika eneo la Kiharu, Nyoro alisema kuwa madai ya kupanda kwa bei ya mafuta yanahusishwa na hali ya kisiasa ya kimataifa ikiwemo masuala yanayohusu Iran hayapaswi kuwa sababu ya kuwaumiza wananchi. Aidha, aliwakosoa baadhi ya viongozi kwa kudai wanatanguliza maslahi binafsi badala ya kushughulikia masuala muhimu ya kitaifa.
Kuna watu wameanza kukutana ati wanafikiria wataongeza mafuta bei, waanza kusema maneno ya Iran. And I want to request EPRA, you are a professional institution ambayo imepewa all the best professionals in Kenya in the regard of energy sector. I want to demand and request you at the same time. Nyinyi wenyewe, you know very well that the formula Kenya uses to calculate the prices of oil every month in the country, what we call landing cost, accounts for around half of what Kenyans pay at the pump. You are the same EPRA who have told us that Kenya has not received any tanker or ship since the instability in the Middle East. And therefore, all the oil in Kenya, all the reserves in Kenya were imported before there was instability in Iran. And therefore, all the oil in Kenya, the prices, the landing cost was before there was a disruption in the Middle East. Na kwa hivyo oil ambayo iko Kenya saa hii haijanunuliwa kwa bei ya juu, imenunuliwa before hiyo maneno iko Iran ianze. Na kwa hivyo msikuje kupea Wakenya kizungu mingi na kutaka kuongeza bei ya mafuta.